What kind of thing can entry level people do to be able to position themselves better? Because the soft skills, yes. Lakini on paper inakaaje hapo?
On paper inakaaje hapo? So hayo yote unayosema, even reflecting back, bado tunapambana navyo at this particular instance, kwamba unakuta kazi ipo, wengine ndio hivyo kwamba internship inaweza isiitwe sio experience, lakini one of the key things kwenye kusaidia sasa jinsi tunavyotengeneza CV. Sisi hata kama niajiri pia tunajaribisha kuingia vyuoni kabla watu hawajatoka. So I like your experience kwamba ulianza kutafuta kazi kwa sababu by default vijana wengi sasa hivi, nisiseme wengi, vijana, kuna vijana ambao wanaanza kutafuta kazi pale anapotoka chuoni.
Yes, akimaliza ndo anaanza kutafuta.
Akimaliza ndo anaanza, kama vile ni step moja afu unaingia kwenye step ya pili, wakati ile idea yako kuanza kabla ya ndio inavyopaswa kuwa, ili uanze ku line up the interviews beforehand. Na kwenye kurejea tu kwenye kuangalia kwamba how do you prepare, tunasema kwamba kwanza hata second year, kwa sababu as a recruiter, let's say nikiwa nafanya recruitment ya entry level for a graduate training program, you receive, and this is, I'm talking about statistics, you might receive up to 4,000 CVs for, na hapo unakuta labda roles ni 30. Sasa unapoanza kuanza, ni vitu gani vinavyoanza kuangaliwa hapo? Sasa ndo kwenye mchakato. Vitu vitakavyoanza kuangaliwa, obviously your GPA, but GPA, it's a thing, but I usually say kwamba still there is so much more that mtu anaweza akawa hajapata GPA kubwa ile, lakini ana hivi vitu vingine ambavyo vinaweza vikamsaidia kwenda mbele zaidi. But kuna kitu kingine hapo ambacho na I usually insist nikipata muda wa kuongea na vijana ambao wako vyuoni, kujiengage na activities. Student association, sijui kikundi gani, sijui nini, sijui nini. Kwa sababu vile sasa tulizokuwa tunaziangalia zile skill set nazoziongelea, unaweza ukakuta hapo nikiangalia kwamba aha, ulikuwepo kwenye student government body, ulikuwa accountant, unaweza ukashikilia hela wewe. Ulikuwa sijui secretary. Okay, you have some attention to detail, you're able actually, kwa sababu those things sasa ndo zinanisaidia kuangalia the skill set. Like you went above and beyond the normal person, and these are the things that you did.
Because otherwise ulikuwa unasoma tu.
Right? Because otherwise umesoma tu, umetoka na GPA yako, which is awesome, but these are the things ambazo zinaanza kunipa mimi picha ya wewe ni mtu wa aina gani. Kumbuka kuna CVs 4,000 ambazo inabidi zichambuliwe, labda total people ambao wanahitajika ni 30. Hivyo ndio vitu, yani hapo ndio kwanza unaanza stage ya kwanza. So what are those other extra things that you've done wakati uko chuoni? One of the key things that I've actually found out over the last 203, 12 years of working in the human capital sector in Tanzania. Siku hizi ukiongea na vijana when I'm doing like graduate training programs and you're doing calls, interview calls, I usually try to get, okay, nielezee kidogo kuhusiana nawe. Mara nyingi it takes a while to get them to tell you. Ah, mi niko tu nyumbani. Nyumbani unafanya nini? Ah, niko tu nyumbani. Kuna wengine lakini if you put, if you, but kumbuka mimi kwa sababu I have that thing, I want more out of you. But when you probe longer, I remember kuna hiyo wakati kuma nafanya for a certain company, three specific examples that I was like, wow, huyu kijana alikuwa anaishi either Moshi nadhani. When I probed further, it's like, ah, ni I think kwenye community ya Kimasai. So usually alikuwa anaenda na ilikuwa right before COVID pale ijaanza. Alikuwa anaendaga kufanya kunadi ng'ombe. Yeah, dude, like that tells me a whole lot about you than napo mtu ukiangalia na degree yake.
Stand in front of an audience.
That tells me a whole lot about you than anything. You're just not staying at home. Aya, kuna wengine ambao ukimuuliza nini nini, kuna wengine ambao nigundua mtu siku hizi kuna vijana wengi ambao unakuta yuko online ana social media, anatumia Instagram for business. Either anauza sijui unga, anauza nini. Still it tells me a lot about you. You are Ndio, you're entrepreneurial.
Entrepreneurial.
Entrepreneurial means that you have a problem solving mindset, you have a critical thinking mindset, you can communicate. You deal with humans who need a product and you have issues. So those are the things that you're looking at. So lakini ukimuuliza kijana atakwambia tu niko nyumbani. Wengine ukiwauliza, ah, niko nyumbani tu hapa namsaidia tu mzee na duka. That's something. Of course, unfortunately, and I think we're getting there. Kitu kinaitwa transferable skills. We used to specifically just hire for those hard skills. Umepata degree yako, umefanya hiki, unaendelea hivi. Lakini na hiyo pia it reflected kwenye makampuni mengi, but softly Companies these days hire, ndo wanakwambia usikie, kama umesikia msemo kwamba they hire for their attitude, right?
Yeah.
They will train you for that particular role because you can be trained. Most of the things at the places of work these days, it's teachable.
Teachable,
That's why you need to have these transferable skills. Unaweza ukajieleza, unaweza ukawafikiria. Yani hivyo ndo vitu ambavyo vinahitajika. Yeah.